Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali na kubwa zaidi bado tukiendelea kuangazia vita kati ya Israel na Hamas, mapambano yakizidi kupamba moto, vita vikiwa ni vikali vibaya mno, na Israel wakizidi kuzama kati kati mwa Gaza. Na taarifa kubwa ni mashambulizi ambayo wameyafanya Israel kwa siku hii ya leo ndani ya Gaza, ambapo Israel wamezidi kuzama ndani zaidi ya Gaza. Wanajeshi wa Israel wanaingia ndani zaidi katika mji wa Gaza, huku Hamas wakionya kuwa kuongezeka kwa mashambulizi hayo kunatishia mazungumzo ya kusitisha mapigano. Lakini kabla tujaendelea, kuna komenti moja ambayo nilipata hapa siku mbili hizi wakati natoa taarifa ya vita kati ya Israel na Hamas. Kuna mmoja kati ya wafuatiliaji alitoa komenti yake, maoni yake kama jinsi ambavyo unashuhudia hapa. Alisema kwamba mtangazaji, mtuletee video ya mbunge wa Uturuki aliyedondoka akihutubia bunge na kufa. Wakumbushe na ututafsiria maneno ya mwisho aliyokuwa akinena na kuilaani Israel. Utafsiri, yani akasisitiza kabisa mwishoni ya kwamba maneno hayo ambayo mbunge huyo aliyazungumza tuweze kuyatafsiri hapa. Kwa hiyo aliomba tulete video ya mbunge wa Uturuki ambaye alidondoka akiwa anahutubia, lakini wakati akihutubia kuna maneno ambayo aliyazungumza, maneno yake ya mwisho, maneno ambayo alinena na kuilaani Israel ambayo inaendesha mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Lakini kubwa ni kwamba watu zaidi ya 38,000 wamepoteza maisha tangu vita vilipoanza Oktoba 7 mwaka jana, baada ya Hamas kufanya shambulizi la kushtukiza Israel na kupelekea vifo vya watu 1,200. Israel katika shambulio lake la kwanza la kulipiza kisasi wakaanza mashambulizi ya angani na ardhini, na hadi hivi sasa tunavyozungumza ni vita katika ukanda wa Gaza. Malengo makubwa ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ni kuhakikisha ya kwamba tu kundi la wanamgambo wa Hamas linapoteza nguvu ya kuja kuitishia Israel kwa siku zijazo, lakini pia mateka wote ambao walichukuliwa na Hamas siku ambayo walifanya shambulizi la kushtukiza Israel wanarejeshwa. Na jambo lingine ambalo kwa hivi sasa limekuwa ni kubwa mno ni namna ambavyo mazungumzo ya kusitisha mapigano yamekuwa yakiendelea, lakini pia Marekani pamoja na mataifa mengine wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba vita kati ya Israel na Hamas vinapotea kabisa. Kabla tujakwenda kuangalia kile ambacho mbunge wa Uturuki alikinena kuhusu Israel na kuilani Israel, tuangalie taarifa kubwa kabisa siku ya leo na tumalizie hiki ambacho mtu aliomba hapa tuchambue maneno ya mwisho ya mbunge wa Uturuki. Sio video ya leo, ni video ya mwaka jana 2023 mwezi wa 12 ndipo ambapo mbunge huyo aliweza kuanguka akiwa bungeni, alipata mshtuko wa moyo, lakini maneno yake ya mwisho yalikuwa ni kuilaani Israel. Taarifa kubwa kama nilivyokuambia siku hii ya leo, kabla tujaangalia video hiyo, ni kwamba wanajeshi wa Israel wanaingia ndani zaidi katika mji wa Gaza, huku Hamas wakionya kuwa kuongezeka kwa mashambulizi ya Israel kunatishia mazungumzo ya kusitisha mapigano. Ukanda wa Gaza tunaingia moja kwa moja ambapo majeshi ya Israel yanazidi kusonga mbele zaidi katika mji mkubwa zaidi wa ukanda wa Gaza kuwasaka wanamgambo waliojikusanya tena huko na kuwatuma maelfu ya Wapalestina kukimbia siku ya Jumatatu kutoka eneo lililoharibiwa wiki za mapema za miezi 9. Hivi ni vita vya muda mrefu, tunaona ni miezi 9 mapambano yakizidi kuendelea. Hamas wao wameonya kwamba uvamizi wa hivi punde na kuhama katika mji wa Gaza kunaweza kusababisha kuvunjika kwa mazungumzo ya muda mrefu juu ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka. Bado pande hizo mbili kuonekana kupunguza mapengo katika siku za hivi karibuni.
Wanajeshi wa Israel walikuwa wakipambana tena na wanamgambo katika maeneo ambayo jeshi lilisema kuwa yameondolewa kwa kiasi kikubwa miezi kadhaa iliyopita kaskazini mwa Gaza. Jeshi liliamuru kuhamishwa kabla ya uvamizi huo, lakini Wapalestina walisema hakuna mahali popote ambapo ni salama kwao. Wengi wa idadi ya watu 2,300,000 wamehamishwa mara nyingi. Mamia ya maelfu ya watu wamejazana katika kambi za mahema zilizojaa maji. Lakini Israel iliamuru kuhamishwa kaskazini mwa Gaza katika wiki za kwanza za vita na imewazuia watu wengi kurejea, lakini mamia ya maelfu ya Wapalestina wamesalia wakiishi katika makazi au makombora ya vyumba. "Tulikimbia gizani huku kukiwa na mgomo mkubwa," alisema Sayeda Abdel Baki, mama wa watoto watatu ambaye alikuwa amejihifadhi na jamaa katika mtaa wa Daraji. "Huu ni uhamisho wangu wa tano," yani tangu mzozo huu ulipoibuka kwake umekuwa huo ni uhamisho wake wa tano, kwamba anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine akahamishwa tena, lakini pia akaja akahamishwa tena hadi mara tano zimetimia. Amekuwa ni mtu wa kuhamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kubwa zaidi ni kwamba siku hii ya leo pia mapambano ambayo yanaendelea huko Gaza, vita vya Israel dhidi ya Gaza, ndege za kivita zimepiga shule, hospitali zimelazimika kufungwa kwa siku hii ya leo. Kuna shule ambazo zimepigwa na mabomu, lakini pia kuna hospitali ambazo zimelazimika kufungwa. Wagonjwa na wafanyakazi wakimbia hospitali ya Al Ahli Arabu na hospitali ya jumuiya ya wafadhili ya wagonjwa baada ya jeshi la Israel kutoa agizo lingine la uhamishaji wa watu wengi kwa sehemu za jiji la Gaza. Jeshi la Israel limesema ndege zake za kivita zilishambulia kambi ya shule katika eneo la kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katikati mwa Gaza, lakini chanzo cha matibabu kiliweza kuliambia shirika la habari la AFP kwamba watu waliojeruhiwa walitibiwa hospitalini baada ya kushambuliwa kwenye kituo cha UNRWA huko Nuseirat. Lakini pia vikosi vya Israel vimeweza kuzuia msaada kwa siku 64, ni ofisi ya vyombo vya habari ya serikali imethibitisha. Na uzuiaji wa uvamizi wa Israel wa kuingia kwa misaada unatishia kuongeza idadi ya vifo kutokana na njaa, hasa miongoni mwa watoto, ofisi imesema katika taarifa. Malori ya misaada yamekuwa yakirundikana kwenye kivuko cha Rafah kwenye mpaka wa kusini wa Gaza na kivuko cha Karem Abu Salem au Kerem Shalom, sehemu kuu mbili za kuingilia kwa usaidizi katika ukanda huo. Kiasi kidogo sana cha misaada kimeingia Gaza tangu Israeli ilipoanza mashambulizi yake ya ardhini huko Rafah, mji ulioko kusini mwa eneo hilo, karibu miezi miwili iliyopita. Tukiachana na taarifa hii kubwa ambayo ina vita ambavyo vinaendelea huko Israel, nataka turudi moja kwa moja tuangalie comment ambayo aliweza kuitoa mdau wetu akiomba kwamba tutafsiri video ya mbunge wa Uturuki, maneno ya mwisho ambayo aliyazungumza, lakini baada ya kuzungumza maneno hayo alianguka bungeni na baada ya siku mbili mbele alipoteza maisha. Ilikuwaje mpaka akaanguka bungeni wakati akizungumza? Alipata hati ya taki, lakini ni maneno gani ya mwisho ambayo aliyazungumza ambayo yanailaani moja kwa moja Israel katika mashambulizi ambayo wanayafanya katika ukanda wa Gaza? Ni mbunge wa Uturuki ambaye alipata mshtuko wa moyo alipokuwa akihutubia bungeni, alifariki dunia. Anaitwa ni mbunge wa upinzani nchini Uturuki ambaye alipatwa na mshtuko wa moyo na kuzimia bungeni wakati wa hotuba yake ya kupinga sera ya serikali dhidi ya Israel. Alifariki dunia siku mbili mbele. Ilikuwa ni siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka jana, mwezi Disemba mwaka 2023, na waziri wa afya Koca alisema siku mbili mbele kwamba Hassan Bitmezi mwenye umri wa miaka 54 ambaye alikuwa ni mwanachama wa Kiislamu Saadet Partisi au Facility Party alikufa katika hospitali ya Ankara siku mbili baada ya tukio hilo, yaani baada ya kuanguka bungeni siku mbili aliweza kupoteza maisha.
Akiwa anazungumza katika hotuba yake alidai ya kwamba unaruhusu meli kwenda Israel na bila haya unaita biashara, wewe ni mshirika wa Israel. Bitmez alisema katika hotuba yake iliyolenga chama cha haki na maendeleo cha Rais Erdogan, AK Party. Na baada ya kuzungumza hayo maneno aliweka bango kwenye jukwaa linalosomeka muuaji Israel mshiriki AKP, akimaanisha chama cha AK cha Rais Erdogan, akiamini ya kwamba rais wa Uturuki Erdogan ni mshirika wa Israel. Lakini kwa wale ambao tunafuatilia kwa ukaribu, tumeona rais wa Uturuki Erdogan akiwa ni mkosoaji mkubwa kabisa wa Israel katika mashambulizi ambayo yanaendelea katika ukanda wa Gaza. Lakini pia mwezi wa 5 mwaka huu 2024, nitakupa taarifa hapa kuhusu vikwazo ambavyo waliweza kuwekeana kati ya Israel pamoja na Uturuki. Lakini baada ya kuzungumza hivyo na kuonyesha bango kwamba muuaji Israel na mshiriki ni chama cha AK Party cha Rais Erdogan, mwamba aliweza kuanguka chini, na hii ilikuwa ni hotuba ya dakika 20 kabla ya kuanguka. Na hata ukiepuka mateso ya historia hutaweza kuepuka ghadhabu ya Mungu, alisema mwishoni mwa hotuba ya dakika 20 kabla ya kuanguka. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza na moja kwa moja yalilenga kuilaani Israel katika mashambulizi ambayo inayofanya katika ukanda wa Gaza. Alisema hata ukiepuka mateso ya historia hutaweza kuepuka ghadhabu ya Mungu. Alizungumza hivyo mwishoni kabisa mwa hotuba yake, lakini wajumbe wengine wa bunge kuu la kitaifa waliharakisha kumsaidia na waliweza kumkimbiza hospitali, lakini baada ya siku mbili alipoteza maisha. Mpinzani huyo ambaye alikuwa ameoa na ni baba wa mtoto mmoja alihitimu kutoka chuo kikuu cha Al Azhar cha Cairo. Alifanya kazi katika vikundi visivyo vya kiserikali vya Kiislamu na alikuwa mwenyekiti wa kituo cha utafiti wa muungano wa Kiislamu. Ukiangalia katika hotuba yake ya mwisho, alishutumu serikali kwa kuendeleza uhusiano wa kirafiki wa kiuchumi na Israel wakati shambulio lake dhidi ya Gaza ambalo hadi hivi sasa tunavyozungumza limeshaua watu 38,000. Lakini wakati anazungumza katika hotuba yake mwaka jana mwezi wa 12 ni watu 19,000 wa Palestina walikuwa wamepoteza maisha. Matamshi yake yaliibua kejeli kutoka kwa wanachama wa chama cha AK Party, lakini kwake aliweza kukishutumu chama hicho kuweza kuwaunga mkono Israel. Wakati Erdogan amefanya kazi ya kuboresha uhusiano na Israel baada ya kipindi cha mahusiano ya baridi. Pia amekashifu vita vya sasa kati ya Israel na kundi la wapiganaji la Palestina Hamas, akiita Israel taifa la kigaidi na kushinikiza kusitishwa kwa mapigano. Yaani tunavyozungumza hivi sasa ni kwamba rais wa Uturuki Erdogan amekuwa ni miongoni mwa wanaopinga vita hivi, lakini pia akiliita taifa la Israel kama taifa la kigaidi. Katika hafla ndogo ambayo alifanya siku chache baada ya kifo cha mbunge huyo, jeneza la Bitmez lilifunikwa bendera ya Uturuki na bendera ndogo ya Palestina pia iliwekwa kuashiria kwamba alikuwa akipigania taifa la Palestina, lakini pia umwagaji damu wa Wapalestina huko Gaza kwake alikuwa hapendezwi nao, lakini alihisi moja kwa moja kwamba chama cha Rais Erdogan kinaimarisha uhusiano na Israel kwa namna moja ama nyingine, kuruhusu meli kwenda huko Israel. Walikuwa wakisapoti Israel katika mapambano haya ambayo yanaendelea katika ukanda wa Gaza. Kwa hiyo mwamba alipoteza maisha, lakini ni siku mbili baada ya kuanguka tarehe 14 akapoteza maisha, na hayo yalikuwa ni maneno yake ya mwisho akilaani Israel. Kama jinsi ambavyo umeweza kusikia, nilikwambia pia nitakugusia kinachoendelea. Mwezi wa tano mwaka huu, Rais wa Uturuki Erdogan anadai kwamba Israel itakuja kwa Uturuki ikiwa itashinda Hamas. Hii ni taarifa ya tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2024 na nimekuunganishia taarifa hii ili uweze kufahamu ya kwamba rais wa Uturuki Erdogan pia anapinga vikali vita ambavyo vinaendelea katika ukanda wa Gaza. Rais wa Uturuki Erdogan anadai kuwa Israel itaweka mtazamo wake kwa Uturuki ikiwa itafanikiwa kuwashinda Hamas katika ukanda wa Gaza. Nikwambie tu kwamba Erdogan ni mkosoaji mkubwa wa vita vya Israel katika ardhi ya Palestina kufuatia shambulio la Hamas mnamo Oktoba 7. Mara nyingi ameelezea kuunga mkono kundi la kigaidi la Palestina kama watetezi wa nchi yao. Hamas inaorozeshwa kama shirika la kigaidi na Israel, Marekani na Umoja wa Ulaya, lakini pia miongoni mwa mataifa mengine ya Magharibi. Lakini Erdogan amerudia mara kwa mara kukataa hili akiliita shirika la wapigania uhuru kwamba Hamas wao ni wapigania uhuru na sio magaidi. Msifikiri kwamba Israel itasimama Gaza, Erdogan aliwaambia wabunge wa chama chake katika bunge katika mji mkuu Ankara. Isipokuwa itasitishwa, taifa hili bovu na la kigaidi litaweka macho yake kwa Anatolia mapema au baadaye, alisema katika madai ya kushangaza, akimaanisha rasi kubwa ya Uturuki pia inaitwa Asia ndogo ambayo inajumuisha zaidi ya nusu ya eneo la Uturuki. Tutaendelea kusimama na Hamas ambayo inapigania uhuru wa ardhi yake na ambayo inatetea Anatolia, aliongeza Erdogan. Kiongozi huyo wa Uturuki alisema zaidi ya wanachama 1,000 wa Hamas walikuwa wakitibiwa katika hospitali za Uturuki huku kukiwa na vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza. Lakini pia Erdogan alikutana na kiongozi Hamas Ismail Haniyeh mjini Istanbul, ambapo baada ya hapo aliwahimiza Wapalestina kuungana dhidi ya Israel, na amekuwa akitoa sauti kubwa dhidi ya Israel tangu mwanzo wa vita, akilinganisha Israel na Wanazi na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na kiongozi wa Nazi Adolf Hitler. Siku chache zilizopita, miezi kadhaa, alisema kwamba mbinu za mauaji ya kimbali za Netanyahu huko Gaza zimefanana tu na Hitler, hawana tofauti. Erdogan na Netanyahu wana historia ndefu ya mashambulio ya hadharani dhidi ya kila mmoja wao ambayo yamepungua na kutiririka pamoja na Israel na uhusiano wa nje wa Uturuki. Mashambulizi hayo yalisitishwa huku uhusiano wa Jerusalem na Ankara ukizidi kupamba moto, lakini makubaliano hayo yameonekana kusambaratika kutokana na vita vya Israel na Hamas. Wakati wa shambulio la Oktoba 7 dhidi ya Israel ambalo lilizusha vita, magaidi waliwaua watu wapatao 1,200 kwa mujibu wa Israel na mataifa mengine ya Marekani, wakiwaita Hamas kama magaidi, lakini wengi wao wakiwa ni raia. Pia waliwakamata mateka 256, lakini 128 kati yao tunavyozungumza wamebakia huko na 100 hadi hivi sasa tayari wameachiliwa. Hiki ndicho ambacho kilitokea. Mbunge aliweza kuilaani Israel lakini akapoteza maisha siku mbili baadaye baada ya kupata hati ataki akiwa bungeni, lakini maneno yake ya mwisho pale bungeni ni kwamba aliweza kuilaani vikali Israel kufuatia mashambulizi ambayo imekuwa ikiendelea kuyafanya huko ukanda wa Gaza. Ni comment ambayo mdau aliomba tukumbushe kile ambacho alikizungumza mbunge huyo wa Uturuki ambaye alipoteza maisha, lakini katika dakika zake za mwisho aliweza kuilaani vikali Israel na wabunge ambao alikuwa akiwazungumzia wa chama cha AK Party walichanganyikiwa wakati wa hotuba yake, na katika hotuba hiyo kama nilivyokuambia, Bitmezi aliishutumu serikali ya AK Party kwa kuendelea kujihusisha na biashara na Israel hata kama ikiwa rais amekuwa ni mkosoaji wake mkuu. Lakini mbunge huyo alimalizia maneno yake kwa kusoma shairi lililoishia kwa kusema, hata ukiepuka mateso ya historia hutaweza kuepuka ghadhabu ya Mungu. Hayo ndiyo maneno yake ya mwisho. Niliache kwako nawe pia utuachie maoni yako, na kwa taarifa nyingi zaidi endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali. Kubwa na la msingi zaidi ni maoni yako. Tunasoma maoni, ndio maana tumeweza kuipitia komenti ya mdau akitaka tuweze kupitia maneno ya mwisho ya mbunge ambaye alipoteza maisha, lakini alimalizia maneno yake kwa kusoma shairi lililoishia kwa kusema, hata ukiepuka mateso ya historia bali hutaweza kuepuka ghadhabu ya Mungu. Maoni yako ni muhimu, tukutane tena wakati mwingine.